Kuna mama amepoteza bagi yake ya brown. Angalia kama kuna bagi ya brown, si yako. Hiyo bagi ukienda nayo utachekechwa. Angalia hapo. Nani ina Biblia ndani. Bebe vitu vya Biblia. Sasa ndo anaruhusiwa. Mama, shikamoo. Shikamoo mama.
Baba.
Yesu kazi.
Amina.
Eti. Umekuja kanisani. Nakupenda. Nimekupeza kitambo. Wow. Karibu tena. Unamwona mzee? Wewe umemwandaa. Naona vile amekaa vizuri. Na nyote mmependezana. Wa Davida hawa. Bangu. Ehe. Haya. Ukae vizuri na baba, umulishe, mwake vizuri, mnakuja kanisani kila siku. Sasa hiyo ndio maisha mazuri ya watu waliokoka. Natayarisha mzee anakaa mbele, nakaa nyuma yake. Nasikia raha. Sasa zingine nakwambia pisha kaa mbele, alafu na wewe unachukua usukani, si ndio? Hiyo ndio maisha. Na mpendane, muongozane hivyo. Sawa? Haya. Hao wengine hawataki kupisha waume zao mbele. Ewa kama mfyatu. Amen. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Msalimiane hapo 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 hapo. Naona unakaa kuchoka choka. Yes, pangusa hiyo roho ya kuchoka. Fanya hivi. Fanya hivi. Kataa hiyo maroho mabaya mabaya. Yes. Yes. Wewe usifanye hivyo uende ukutane na maroho huko nyumbani yanakusubiri. Weka tu mjeuri jeuri. Jisikie tu kwamba mkono wako hauwezi. Sisi tunafanya hivi maana mkono wetu una nguvu, tumepewa hiyo neema. Yes. Sasa mwili wewe unafanya nini? Ha? Wewe fanya miwili, weka hiyo, fanya miwili maana umechelewa. Amen. Haya, ubarikiwe sana. Unajua saa zingine kutii ni bora. Unaona yule jamaa ambaye alikuwa na vidonda mwili mzima. Wachezaji vyombo. Wewe fanya hivi. Yes. Unajua hapo unasema shetani bye bye. Unajua, wacha nikwambie, hebu ngoja ngoja. Kwanza mbona niambia mimi hivi? Unajua, unaona nyumbani watu akikufanya hivi inamaanisha amekukataa. Usiwe kukubali hii ya hivi, urudi tena huko nyumbani. Kama ulifanya hivi hivi, ndio maana hata hutaki kwenu. Mimi nakwambia. Lakini ile ya bye huwa ni hivi. Umesikia? Ile bye huwa ni hivi. Unaenda unarudi. Umenisikia? Lakini ukifanya hivi inamaanisha umekataliwa kabisa kwa ile boma. Nenda na usirudi tena. Tena ukipata hata mzee anafanya mikono miwili. Hata nakwambia nimekukataa, hata huko unakokwenda pia umekataliwa. Sasa wewe example nikuje kwenu alafu sikia pastor bye bye. Na mimi nakuregeshea. Lakini ukiniambia pastor bye, hiyo ni sawa. Chochote kinachofanyika hivi, si unaona ile nani? Ile ya gari ikifanya hivi huwa inafuta nini? Sasa na wewe umefutwa huko. Au hata mwenye kufuta kama ameandika, hao watoto wetu wakiandika kitu kama kinaenda vibaya, utamwona anarudia hivi. Mtu yote anayefuta na raba mahali popote. Sasa usikubali hizi za hivi. Ukifanya hivi wewe unafanyia shetani, sio unanifanyia mimi, maana hutaniona tena. Kama umenikataa. Amen.
Kuna kaujumbe nimepewa hapa, sijui nikupatie. Nikupatie? Nipime maji na unga, si ndio? Hebu twende Zaburi 6 kuanzia 10. Tutaenda kwa haraka kidogo eh. Huu ujumbe usiuache, ni wako. Umenisikia? Usiniachie. Ni wako. Nitaenda kwa ufupi sana. Na unibebe, unibembeleze, unibebe. Alafu kwa vyombo hakunyamazi kimya hivyo. Hapa tuko matangani. Unafanya nini hapo kwa vyombo na umenyamaza kimya? Baba, katika jina la Yesu Kristo, hakika unawapenda sana hawa watoto wako. Mbali na hayo yote ni wacha Mungu, kusafisha njia zao kwa ajili ya kuja kwako, kukuita wewe katika maisha yake. Na anapenda sana wanapokuita Bwana uongee na yeye. Na imefika wakati Bwana tumekuita kwa mambo mengi. Uko hapa Bwana wangu, nena nasi kwa kipindi hiki kifupi, ili tutoke tukiwa Baba tumebeba ujumbe mzito wa Mungu wetu. Kwa maana sisi ulisema hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako. Mioyo yetu imefunguka sasa, tunataka kusikia ujumbe ambao umemletea mtumishi wako na umeleta kwa ajili yetu sisi sote. Bwana wangu, basi mtumishi wako asinene yaliyo yake, maana yaliyo yake ni yake, lakini akanene yaliyo yako, kwa maana yaliyo yako ni yetu. Bwana, nena sasa na ukatubariki katika jina lako takatifu Yesu Kristo aliye hai, tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Wacha tusikie hapa kwa ujumbe kazuri fupi sana. Endelea.
Kitabu ni cha Zaburi 6 mlango wa 10 inasema, adui zangu wote
Ndio. Adui zangu wote,
wataaibika na kufadhaika,
oh my Lord, wataaibika na kufadhaika,
watarudi nyuma
watarudi nyuma
kwa ghafla, wataaibika.
kwa ghafla, wataaibika. Wacha nikurudishe nyuma kidogo, sawa? Nilikuwa nakuonyesha hapo last, alafu wacha nikuregeshe hapa nyuma kidogo. Hebu kuja hapa 5. Hapa hapo tu. Hiyo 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 5.
Amen.
Ama anzia 4.
Zaburi 6:4 inasema,
Yes.
Bwana, urudi uniopoe nafsi yangu,
Bwana, urudi kwangu, uiokoe nafsi yangu.
uniokoe kwa ajili ya fadhili zako.
Yes. Endelea sasa.
Maana
Maana Yesu mautini.
mautini hapana kumbukumbu lako,
Endelea.
katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasikia hapo? Hata wewe mtu akikufa hawezi kuja kukushukuru kwa kaburi lako, hutamsikia. Ah, haleluya.
Amen.
Kumbe Bwana anapenda kuwatendea watu wakiwa hai ili wakaweze kumshukuru wakishuhudia mwenyewe.
Amen.
Hata wewe Usiposhukuru kwa mtu aliyekutendea akiwa hai, hata unangojea afe ndio ukamwambie na kushukuru, wewe mwenyewe ni maiti wewe. Kwa hii dunia nimekwambia mwanangu, nisikilize. Kuna watu hata wafanyie nini hawezi kukupatia shukurani. Lakini siku kifo atakwambia walikuwa mzuri, kwa sababu anajua usiku. Watu wabaya wako hivyo. Maana kuna mtu alikutendea jambo hujawahi mshukuru hata siku moja. Kitu nakumbuka ni mabaya. Ni kitu gani kilichojaa ndani yako na wewe ni mtu wa Mungu? Kwa nini habari nzuri huwezi kuzieneza, lakini habari mbaya unazieneza? Wewe una pepo. Maana shetani peke yake ndiye anayependezwa na vitu vibaya. Shetani peke yake. Na ukiwa na tabia za kishetani, vitu vibaya ndio vinavyokupendeza, lakini vitu vizuri hauvipendi kamwe. Na vitu vibaya vinaua
Amen.
na vinapoteza thamani ya mtu. Mungu ni wa uzuri.
Amen.
Mungu ni wa uzuri.
Amen.
Kuna mahali jana niwasomea hapo. Hapo mahali hatimaye ilikuwa ni kumbukumbu la ya 30 ngapi? Tulianza 14. Kuna mtu anaweza soma kwa haraka?
Amen. Kumbukumbu la Torati 30 kuanzia 14 inasema,
Nini? Ukumbusho wa maagizo ya nani? Torati maana ni maagizo, si ndio? Aha, inasemaje?
lakini neno li karibu nawe sana
Anasema neno la Mungu li karibu nawe, alafu
sana, li katika kinywa chako
liko katika kinywa chako na moyo wako, ili upate kulifanya.
na moyo wako, upate kulifanya.
Lakini unaweza kukosa kulifanya neno la Mungu ukafanya neno la shetani, kwa sababu wewe umeuzwa na nani?
Amen.
Hata watumishi wakubwa wanasema wadogo, na watumishi wadogo wanasema wakubwa, na walio katikati wanasema wote. Ile upendo wa Yesu kuhubiriwa haipo tena. Watu wanachotafuta sasa ni masifa yao.
Ndio.
Na Yesu alisema nimewatuma mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu.
Amen.
Lakini yule anakuja na yake, huyu anakuja na yake, mimi ni mzuri kuliko yule. Hatutaki uzuri wa mwanadamu, tunataka uzuri wa Yesu wetu.
Amen. Amen.
Tuhubirie mambo ya maandiko.
Amen.
Wacha kusema wewe umefunga sana. Hatuhitaji kufunga kwako, ni wewe, ni nguvu zako na Mungu wako.
Amen.
Tuhubirie habari za Yesu Kristo.
Amen.
Hata Eliya hakusema mimi nimefunga siku 40. Yeye alisema mimi nimekaa mlimani. Yesu hakusema mimi ninaenda kufunga, anasema aliongozwa na Roho. Wewe ukifunga siku 3 unataka mataifa yote wajue. Wewe unafikiri watu hawafungi? Wanafunga. Sasa tukwambie wewe unapata faida gani nikikueleza? Mimi mwenyewe nimefunga kwa ajili ya Bwana. Wewe mwenyewe nakufungia na hujui, na sikwambii. Maana nikikwambia unakuwa na kiburi. Baba ananifungia. Wewe kuna vitu vingine unaona vinaenda tu, vinaona unaona vitu vya kawaida, tunaona tu ni vitu vya kawaida. Unaona tu mambo yanajipa, kuna mtu anakutaja.
Amen.
Nikitaja juu ya kanisa lote nimekuweka ndani. Na nikitaja juu ya kanisa lote na wanafamilia zao nimechanganya hata watu ambao hawako hapa kanisani, lakini wewe uko hapa kanisani.
Amen. Amen.
Wewe unaona kama siombei wazazi wako. Na waombea sana hata kuliko wewe. Na uende kawa nakuombea sana hata kuliko wewe mwenyewe ukiamuka ndio una ndoto mbaya ndio unaomba. Mimi nakuombea kabla sijalala.
Amen.
Mimi naombea nikiamuka na kuombea. Na ndio maana hata ukiniombea mabaya yanakurudia mwenyewe. Maana mimi sikuombei mabaya.
Amen.
Umenisikia?
Okay, mimi nakwambia Mungu akuinue. Sasa unaona zinaendana hivi. Sisi tuliambiwa tujilipize baya kwa baya.
Ndiyo.
Ushinde ubaya kwa we.
Kwa wema.
Hivi unajua kanisa limechanganyikiwa? Makanisa yamechanganyikiwa. Itakuwaje kama kweli wewe unahubiri habari za Yesu na waanze kusemana? Kwanza kama kuna umbea Tanzania umezidi. Watanzania Mungu hapa najua kwenu kumezidi bana. Ukiangalia tu mitandao, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Anachukua kapande kama mtu anamtunga nacho. Hey. Nao wote wanasema Yesu ni Bwana. Sasa tunashangaa kwani kuna Yesu yupi? Ama kuna wengine, kuna majina ya Yesu mara mbili. Kuna Yesu Baraba, Barnaba na kuna Yesu wa Nazareti. Sasa hatuelewi hao wanahubiri Yesu gani? Kwa sababu sote tunafaa sote tuwe kitu kimoja.
Amen.
Tumeachiwa upendo wa Yesu Kristo. Tuhubiri mambo ya Yesu Kristo.
Amen.
Tuache kuhubiri hadithi zetu, hatusaidii. Nyinyi watu mnakuja hapa kufuata hadithi. Wewe mkienda makanisani mnafuata hadithi ama maarufu wa mtu.
Mm-mm.
Watu maarufu utakufa na maarufu wako. Hata ukiwa na pesa utakufa na hizo pesa zako. Utasiacha tu hapa. Uendi nazo. Haleluya.
Amen.
Hauendi nazo, lakini tupatie neno. Hata sisi tukikaa tujue kwamba mtu fulani alitupatia neno fulani na lilinijenga sana.
Amen.
Neno ndio msaada wetu. Sasa, haleluya.
Amen. Amen.
Anasema neno la Bwana liko karibu nasi sana. Angalia ukiwa na Biblia uko nayo. Ukiwa na simu pia kama ina Biblia ndani yako iko nayo.
Amen.
Na pia ukihubiriwa pia uko nayo. Na pia Mungu anatembea na wewe.
Amen.
Sasa ni wewe mwenyewe tu uache ya Mungu ufanye yako.
Amen.
Lakini Mungu anakuambia kuna vitu viwili amekuwekea mbele yako. Twende.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako
Ndio. Nini? Mbele yako. Uzima.
na mema.
Imagine unaishi lakini haujui kitakachokupata. Si ndio? Lakini Mungu amekwambia kuna uzima na kuna alafu
Ndiyo. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya.
unasikia? Sasa ni wewe mwenyewe uchague kuyafanya. Umesikia? Hebu fanya hivi.
Ndiyo.
Maneno ni mangapi? Rais Ruto alisema ni matatu, lakini mimi yangu ni mangapi?
Mawili.
Hata kwa Mungu ni mangapi?
Mawili.
Njia ni ngapi?
Mbili.
Ya uzimani ama ya ufanye mazuri ama ufanye mabaya?
Motoni. Mabaya.
Umenisikia?
Ndiyo.
Na Mungu naye amekwambia huko mbele kuna njia ngapi?
Mbili.
Yeye ufanye iliyo sawa uishi, ama ufanye iliyo mbaya. Kuna watu ukiwakanya kwa ajili ya kitu kibaya wanakuona wewe ni mtu mbaya sana. Kwanza wanakuona wewe ni mpumbavu. Lakini anayekukanya anakukanya usiingie kwa shida. Saa zingine hata matrafiki wanaweza kuambia dereva, peleka gari pole pole, lakini wewe ukawa kichwa ngumu, ukipata ajali unakumbuka ile neno trafiki amefanya nini?
Polepole.
Saa zingine hata unaweza kanywa mahali. Kuna mzee alinifurahisha sana, alitumia hiki. Naweza kukwambia wewe na wewe mkishikana mahali pamoja, wewe utaharibu huyu, lakini wewe ukakosa kunisikiliza. Siku ukiharibika ndio utakuja kusema afadhali ningekusikiliza bana. Ukija ukiona mzazi yoyote anayekanya mtoto wako, usishikane na watu wa kuvuta bangi, ni kwamba hataki yule mtoto pia avute bangi.
Utabani.
Sisi tunapoambiwa kitu kwa ajili ya kutayarishiwa, yani kwa ajili ya Mungu kukwambia usiingie mahali pabaya, na wewe usikii. Lakini wacha nikwambie, wajua mwanangu, umesikia kwamba hapa unaweza kukufa na watu yaani utakufa tu na watu hata kushukuru. Unajua ukikufa kama hautusikii sisi hata hatuwezi kukushukuru wala hatuwezi kukwambia nani. Tunasema alikufa kwa sababu ya kutosikia kwa.
Kwake.
Kwani dereva akienda kupata ajali kama ameambiwa apeleke gari polepole, unajua wale ambao wanajua kupeleka gari huko mbele huwa wameandikiwa, kuna mahali unafaa upeleke spidi ya 30, Kuna mahali unaambiwa upeleke spidi ya 50, kuna mahali umeambiwa huko mbele kuna U-turn, umeambiwa huko mbele kuna barabara ya utelezi, lakini wewe umekiwasha, unaenda na 180. Yaani maisha yanakupeleka hivi mbio. Gari ikiteleza, angalia matairi sasa yanabadilika, yanakuwa juu, wewe kichwa kinakuwa chini, kumbe tunakuzika. Sasa kule kuna nyimbo nyingine kule Kiduruka anasema bereka bobo mayemja wewe mwana majaliwa. Waibiwa hiyo nyimbo. Mimi nishawahi kuenda mazishini. Kulikuwa na pasta mwingine hapa aliniambia nishike mkono nimpeleke. Sasa yule pasta naye alia huko huko sehemu za huko nani. Niende niwaambie hiyo kisa. Kumbe yeye alikuwa hana neno la kuwabariki, yaani wa kuwabariki wale. Akaniinua ghafla. Amejua huyu ni mchungaji. Sasa mimi sikuinuka na neno. Mimi nikainuka tu na ujumbe. Nadhani ujumbe niliwaambia hapa. Nilisema kulikuwa na mzee ama mama alikuwa anampenda mtoto wake. Sawa? Lakini yule mtoto akawa anafanya kazi naye huyo baba. Na mama pia. Sasa ikafika wakati yule mtoto akawa sasa baba yake anamhurumia bila ametoka. Akawa anakata mpunga. Sasa yule kijana naye alikuwa player wa mpira. Kama mimi napenda boli sana. Amen.
Amen.
Sasa ikafika wakati yule baba akawa anasema huyu akienda nyumbani kulingana vile amenisaidia, akifika nyumbani apumzike, nimbandikie maji ya kuoga, nimbandikie uji, nimpatie uji akunywe, alale. Kumbe yule kijana naye anafikiria kufanya nini? Kwamba akifika tu nyumbani, akishaika yule mzigo anakimbia wapi? Kwa boli. Sababu kuna timu inacheza na inamtegemea sana. Hata nikukatie kwa sababu story ndefu. Sasa alipofika kule kijana alipoondoka, yule mzee akajua mahali huyo kijana ameenda kucheza boli. Akaitisha kwa kocha, nitoleeni yule kijana ametoka sana, amenisaidia. Kocha wakamkataza. Akaenda kwa captain, akamfuata captain akamwambia nitoleeni yule kijana, nataka aende apumzike, nataka akakunywe uji apumzike. Alipoona sikizwi, akaingia kwa uwanja mwenyewe yule mzee ama yule mama. Akaenda akamchukua yule kijana na yule kijana yeye hakukataa. Sasa akamwambia, sasa wacha nichukue huyu mtoto wangu. Kama hamtaendelea kucheza kwa sababu yake, mfungwe. Na kama mtajikazanisha msifungwe, pia ni shauri yenu. Wakachukua kijana kaenda naye nyumbani. Hakuna mtu aliyemjibu. Kijana akaenda akapikiwa na akakula na akalala. Kuna wengine wakaelewa hapo. Kama wewe hujaelewa, najua wewe. Mimi najua hujaelewa. Sawa sawa na maisha ya mtu akiwa hapa. Wewe ni fighter either wa familia yako, lakini kuna mahali Mungu anakuongoza. Inafika mahali Mungu atakudai wewe, lakini watu wengine hawajui bado watakuwa wanakuhitaji. Umenisikia? Umenisikia? Wewe utakuwa ni fighter, unategemewa. Sasa wale nao walipoendelea, walioendelea na mpira hawakuacha. Kama vile ambavyo mimi nikichukua mtu, Mungu akichukua mtu wake, si aminishi kanisa linaisha. Watu wataendelea kwa Mungu. Sasa inategemea na zile nguvu. Wasiseme ya kwamba John hayupo, a a. Wasiseme kwamba baba hayupo, a a. Usiseme sijui nani hayupo, unafaa sasa ufight wewe ambao umeachwa. Sasa walipoelewa, hata wale walikuwa wanalia wakaacha kulia. Wakasema ni kweli, ukiondokewa yule aliyeondoka tayari hayupo. Sasa umeachiwa wewe ufanye ile bidii ulionayo, kwa sababu mtu yeyote akiitwa na Mungu hawezi kukataa. Mungu alikuwa ameita mtoto wake na akatoka na wale wakaachwa pale. Sasa hata yule pastor hakutegemea kama anaweza toa story kama ile. Umenisikia? Na akasema umenisaidia pakubwa, hata mimi sikuwa naelewa. Kumbe mimi nipo, lakini mtoto wangu nikikufa anafaa afanye bidii.
Amen.
Si kwa sababu mtu fulani, ni wewe sasa ndio umechukuliwa wewe kijiti. Sasa enda mfungwe msifungwe, shauri yenu. Lakini yeye ameenda.
So na wewe katika maisha unakanywa kwa sababu ni faida yako, ili usiingie mahali pabaya ukakufa kwa siku ambazo sio zako. Kuna watu wanakufa kwa siku ambazo sio zao kabisa. Shetani ndo anachukua hizo roho. Kuna vifo vingine sio vya Mungu. Wewe sasa zingine mnasema ya kwamba oh, baba amependa, kama asingependa huyu asingekufa. Kuna wale walioambiwa na hawakusikia wanakufa. Nataka nikudanganye. Kwani unafikiri maandiko yanatufunza nini? Si yanatukataza ili tusife? Eh? Sasa wewe jifanye jeuri. Najua Mungu watu wa jeuri wanawapenda sana, maana najua kudili nao. Amen?
Amen.
Hebu endelea.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya.
Nini? Uzima na mema, Na mauti na mabaya.
Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako,
Kwa hivyo ninavyokuagiza leo umpende Bwana Mungu wako,
kuenenda katika njia zake,
uenende katika njia zake. Wachana na kuenenda na njia za wanadamu. Hizi ni za muda mfupi, hata wengine utapoteana nao. Wengine wanaweza kupata makazi wakaenda hata sijui ni wapi huko. Wapi huko? Wapi? Simtaji. Sunza. Ama akaolewa huko na wakafanya harusi hata usiende wewe. Na Mungu atakaye kuongoza kila mahali utakapokwenda, unakosa kumsikiliza. Unaambiwa ni bendera, mtu fulani bendera, mtu fulani bendera, yaani wewe ni mjinga. Alafu unajiita mtu, wewe ni mtu kweli, jiangalie kwa kioo. Mtu yule anasikiliza neno la Mungu na haongei.
Amen.
Wakristo hawaongei, hawana mdomo.
Amen.
Ukiona Kristo ana mdomo sana. Alafu pia yeye anasema mwanamke ana mdomo na yeye naye ana mdomo. Ama anasema mume wake ana mdomo na yeye ana mdomo. Nyote sema tuna mdomo. Eh? Unajua saa zingine mnasema wanawake wana mdomo na wewe unashangaa. So nyote mna mdomo. Endelea.
Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako,
Kwa hivyo ninavyoagizwa leo, umpende Bwana Mungu wako. Kwa hiyo ninakuhubiria vibaya. Wewe unampenda Mungu? Kwani umekuja hapa kwa sababu ya kweli mimi nimekuita hapa kwa sababu unampenda Mungu?
Ndio.
Na yeye Mungu anakuambiaje?
Nimpende.
Umpende?
Nimpende.
Wacha nikwambie hivi wewe. Wewe usifikiri hati wewe ukijiweka lezi lezi hivi Mungu anakupenda. Anasema yeye mwenyewe alisema, hata wewe kuna msemo unapenda kusema ati nampenda yule anipendaye. Hiyo ni mambo ya Mungu, hata si yako. Mungu ndiye alisema hivyo. Ninawapenda wale na wale wanitafutao kwa bidii.
Wanipendao kwa bidii wataniona.
Sasa kama Mungu alikwambia hivyo, sasa wewe usimpende wote. Ataachana na wewe. Wewe utajiona uko na yeye, kumbe ameachana na wewe. Muulize mjomba wako Sauli. Muulize mjomba wako huyo anaitwa nani? Sauli. Pigie simu hata yule Nebukadneza. Mimi najua watu ambao hawakosi namba ya Nebukadneza, hawakosi namba ya Sauli, hawakosi namba ya Yuda. Wewe una namba zao. Hata mimi nakwambia mtu yeyote ambaye wewe ni adui yako, yaani ni rafiki yako tu, lakini ana namba za maadui. Nakwambia ana namba ya nani? Ya Yuda. Alimsefu kabisa askari yote. Askari. Amen. Kwa roho yake, kwa sababu njia zao zote zimefanana.
Amen. Zimefanana.
Twende.
Amen. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake, na kushika maagizo yake na amri zake.
Umpende Bwana Mungu wako, uenende katika njia zake, na ushike maagizo yake na amri zake. Mungu anakufunza vibaya?
Hapana.
Sikiliza hiyo. Yaani pa pa pa.
Amen.
Ka ke ki ko ku. Ma me mi mo mu. Maimuna. Yaani hata hiyo uelewi. Unajua ile shughuli ya zamani ilikuwa ni ma unaandikwa M, unawekewa A, ma, unawekewa nyingine mama. Siku Hizi sijui wanaandikaje, nasikia tu amekudu. Memnyokwe. Memnyasi. Isi wa Meru. Yaani si vizuri siku hizi ni mababu zetu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende.
Shika maagizo yake na amri zake.
Na kushika maagizo yake Wewe unasikia kuna maagizo ya John hapa? Unasikia kuna maagizo ya John? Wewe kama umpendi John, mpenda Mungu basi.
Amen.
Umenisikia?
Ndio.
Wewe unafikiri mimi napendwa na watu wote? Hata wengine wamekuja kuangalia kama itakufa lini. Wengine wanashangaa bado uko hai. Sasa wewe hata nikikufa kuna kitu nakwambia. Hiyo ndio barabara ya uzima hiyo.
Amen.
Hiyo ndio yenye imebeba maisha yako, nyota, mambo yako yote unayohitaji kwako. Endelea kwa haraka.
Na amri zake na hukumu zake.
Na amri zake Na hukumu zake. Yaani unajua kabisa hukumu ni kitu ambacho unajua hiki ni kibaya na hiki ni kizuri.
Amen.
Usije ukasikia hukumu ni kuhukumu wengine. Wewe mwenyewe ushike hizo hukumu. Kwamba nifanya hiki ni kitu kibaya. Endelea.
Na hukumu zake.
Endelea.
Upate kuwa hai na kuongezeka.
Yaani upate kuwa mzima alafu tena usipungue. Kwa hivyo nikishika amri za Mungu ninakuwa hai, halafu katika huo hai tena ninabarikiwa katika huo hai.
Amen.
Yaani si hai tu nikiteseka, na kuwa hai na ninaongezeka.
Amen.
Hakuna mtu hajanielewa. Yaani inamaanisha hivi ya kwamba nikiendelea kumfuatilia Mungu wangu aliyenileta duniani, kwanza nilipo hai, halafu sipungui, ninaendelea kuongezeka, halafu naendelea kutangaza baraka za Bwana. Na watakaoniuliza ninawaambia fuateni Mungu nilivyomfuata. Leo hebu fuate zaidi yangu nipite.
Amen.
Hivi ndivyo vitu vya kuigwa, si kwa kuiga mtu kwa muonekano wa nje.
Amen.
Sasa ukisema utamfuata kama Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa babu yako, ulimuona kweli? Ni vitu vya rohoni. Sasa mimi nataka nifanane na mwili, mwili ni mzito kuniliko wewe. Ni mambo ya rohoni.
Amen.
Tabia za walizompendeza Mungu, waliofuata sheria.
Amen.
Daudi akaja akawarahisishia, sijawahi kuona mwenye haki.
Ameachwa.
Sijawahi, ni vile tu harusini wazee wetu hawakucheza vizuri, lakini alikuwa ametayarishiwa kanyimbo. Sijawahi kuwa mwenye haki ameachwa mimi, wala kutangatanga barabarani wewe, wala kukulewa leo ovyo ovyo, kuvuta barabara na kumwambia Mungu pokea moshi. Yaani wavutaji barabara sagara nanyi muna matusi. Yaani unavuta hivi alafu yaani Mungu unamwambia, ati unamwambia Mungu ongeza mawingu hayo na kama ameisha. Na ndio maana mapafu yanakuwa vibaya. Twende.
Amen. Upate kuwa hai na kuongezeka.
Upate kuwa hai na kuongezeka.
Bwana Mungu wako
Kwa hivyo ukitaka kufa usisikilize hiyo amri. Ukitaka kuwa hai sikiliza hiyo amri. Maana uhai wote umebebwa na nani?
Na Mungu.
Amen.
Amen.
Twende.
Bwana Mungu wako apate kukubarikia.
Bwana Mungu apate kukubariki. Kwa hivyo baraka zinakuja kwa sababu ya nini? Ya kumtii Mungu. Yeye ndiye anakubariki, sio mwanadamu.
Amen.
Amen. Twende.
Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiao kuimiliki.
Alafu twende.
Lakini moyo wako ukikengeuka,
Lakini ukija ukibadilika,
usipotaka kusikiza,
usipotaka kusikia,
lakini ukavutwa kando,
ukavutwa kando. Kuna watu wanavutana kando. Njoo nikuambie, njoo.
Huya hapa, huya hapa. Hata sikuja hapa, huya hapa. Unavutwa kando, ati unaambiwa hivi. Kakufe. Anakuvuta kando akukuua. Anakuua kiroho, anakuua kiimani. Unabaki maboya. Alafu unatembea unajiita mtu. Umesikia kaneno kwa upumbavu tu. Ati sitakufa nitaishi. Wewe usikii wale wanaambiwa hawatakufa. Na wewe umevutwa kando unasema utaishi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Jana niliwapatia hadithi hapa, nikawaambia hivi. Yuda alikuwa anatembea na Yesu vizuri. Shetani alipomwingia alivutwa kando. Umenisikia? Alivutwa kando na wazee, akachukua pesa ili kwenda kusaliti nani? Sasa wewe vutwa kando. Utatuambia ni nini kumeenda kupewa huko? Na utakufa ukiacha injili ikiendelea. Na wale wengine watakuja kukuacha huko mataani. Wale wazee walimwacha Yuda mataani, hawakumuokoa. Wakachukua hiyo pesa akasema tumekupatia, hatutaitumia. Hii ilikuwa imetolewa kwa ajili ya kwenda kuua mtu. Na kwa sababu wewe umeipokea, sisi nasi tunaitupa na sitaki hata iguswe na watoto wetu. Wewe umeichukua. Kufulia mbali. Umevutwa kando na watu wangapi? Umevutwa kando na watu wangapi? Umevutwa kando kwa mipango ya kando, umevutwa kando kwa stori za kando, umevutwa kando na nini nyingine? Nisaidie mtu. Vile ulivutwa kando nisaidie. Nitaje hiyo uliyovutwa nayo kando. Umbea hapo international. Haijavutwa kando hiyo. Hiyo iko ndani ya roho yake hata kilala naota hiyo. Maliza.
Lakini ukavutwa kando.
Lakini ukavutwa kando
kwenda kuabudu miungu mingine.
Ukaenda kuabudu miungu mingine. Yaani ukaanza kusikiliza mambo ya watu wengine. Ukayaacha maneno ya yule Mungu aliyekuagiza ili kwa ajili ya kwenda kuishi. Sasa ukaanza kuabudiwa miungu mingine. Ukaanza kutolewa imani yako kwa sababu ya kuvutwa kando. Hata watumishi wote waliovutwa kando na mafrimason na mapepo na machawi hawaongei habari za Yesu wakiamanisha, wanaongea habari za Yesu kufurahisha watu, lakini ndani ya roho zao wanajua kile wanachokiabudu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini usiku wanatokezewa na maroho yao, wanakaa vikao vyao. Hata wewe ukiwa na kikao chako cha umbea, hao ndio madevolopers wako. Wewe ni developer. Wewe unasema hujaingia kwa chama, umeingia. Sasa ukitoka hapo unaenda wapi? Maana wewe ni muuaji, developer ni muuaji. Sasa hiyo unapanga kuua huduma za wengine. Sasa hiyo unapanga kuua kilichoko ndani ya mwingine. Wewe tayari ni muuaji. Wewe unapanga kumaliza ndoa ya mwingine. Wewe unapanga kumaliza kazi ya mwingine. Hata mwenzako akitangaza uchumba, wewe unataka kumchukulia mume wake. Kwa nini si mimi, ni yeye? Wewe ulionekana hata kama ukoje, lakini mwenzako nyota zimekutana.
Amen.
Maliza.
Lakini ukavutwa kando.
Ukavutwa kando.
Kwenda kuabudu miungu mingine.
Ukaenda kuabudu miungu mingine.
Na kuitumikia.
Na kuitumikia.
Na wahubiri hivi leo.
Ninawaambia hivi leo.
Hakika.
Hakika Mtaangamia.
mtaangamia.
Unasikia neno hakika huwa haliondoki. Ndio maana juzi aliwaambia hivi, Shetani alimdanganya Eva. Si ndio? Akaongea nini? Akamwambia hivi, Yesu, Mungu alikuwa amemwambia ukikula ile tunda hakika utakufa. Mungu akamwambia shetani akamwambia hivi, wewe ukikula hautakufa. Sasa ile hakika ya Mungu ilitimia ama haikutimia?
Ilitimia.
Kwamba ukikula utafanya nini? Na wewe ukiacha sheria za Mungu utafanya nini?
Hakika utakufa. Hebu rudie hiyo hakika. Wacha ile nyimbo ya zako kazini zinifuate mimi hakika.
Amen.
Wewe hakika yako ni utakufa kama usikilize hizi.
Amen.
Na narudia hii mpaka usikie. Hakika yako kama hutasikiliza neno la Mungu huko mbele ni kubaya. Maana kuna njia ngapi?
Mbili.
Mimi siogopi wanaoua mwili, naogopa uwae mwili na hata roho.
Na roho.
Kuna Waswahili wanasema wewe endelea kuongea, mimi mambo yangu yananifani, yananinyokea. Sababu Mungu ndiye anyoshaye njia. Twende.
Na wahubiri hivi leo.
Ninawahubiria hivi leo. Unaona nafanya nini? Unaona nimeshika maiki.
Ndio.
Nafanya nini?
Nasubiria neno hapa kanisani.
Lini? Wapi? Ni wapi hapa? Ni wapi hapa? Ni Jerusalem. Na wewe uko wapi? Umekaa wapi? Kwa kiti, si ndio?
Ndio.
Unasikia sauti inakufikia ambayo ni mahubiri. Yanakuelezaje? Ya, useme hapo. Usihepe, umeenda na mimi vizuri sana. Sasa usibaaje? Panasemaje? Hakika usiposikiliza dai. Dai ya deni.
Na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi.
Nahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamutazifanya siku zenu kuwa nyingi. Haya, ulikuwa umeandikiwa ukufe na miaka 120, unakuja kupata accident ukiwa na miaka 30. Zimepunguzwa kwa kutosikia tu, kwa kukalia watu vikao. Wewe unaona huonekani. Mungu anajua wewe unafanya ubaya, Mungu anajua wewe hata kama kuna mtu alikutakia mabaya huko kwenu, si ndio?
Amen.
Wewe mzike.
Ndio.
Alipoanza kudula maisha yako, hata kama alikuwa amezeeka, alipoanza kuingilia maisha yako, wewe ndio kazike.
Amen.
Kazike tu. Ni Mungu mwenyewe amesema. Maana hawafuati sheria za Mungu, wanafuata miungu yao.
Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi.
Ukija ukiona mchawi anaishi kukuliko, ni kwamba hata wewe Mungu aliona wewe hauendani na Mungu. Maanake maandiko yanasema usiache mchawi akaishi. Alafu wewe unaona mtu wako anakaa sana. Alafu anaendelea kutesa watoto wako, anaendelea kutesa watu wengine. Ni kwa sababu hata wewe hujamshika wewe Mungu vizuri. Kwake Mungu mwenyewe yaani apate nguvu ya kumaliza adui zako. Wale waangalia Musa alipoinua tu ile fimbo, wana wa Israeli wakapata nguvu, walitandika Wafilisti. Sasa wewe umeinua imani yako vipi? Umembebaje huyo Mungu katika roho yako? Ya kwamba nikimuinulia imani kuna mtu ambaye ananiendea kinyume na anamalizana naye.
Amen.
Sasa unakuta tu kazee kanamaliza watu. Kamekufunga. Hata akikufa bado yeye majina yake anakufanyia kazi. Hebu tusimame vizuri na Mungu tuone Mungu akifanya msako na kishafirisha na ukapate njia zako zikiwa zinaendelea vizuri.
Amen.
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 Wewe niko na dakika kidogo, twende mbio.
Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki.
Unajua kuvuka inamaanisha nini? Ni katika maisha kutoka hatua hii na kwenda hatua nyingine.
Nyingine.
Sasa ile unayotegemea kufika, kumbe hautavuka. Yaani hautafika ukiwa salama. Na ndio maana wana wa Israeli wengine hawakuvuka. Waliovuka ni wale ambao hawakuabudu miungu. Ndio maana wale wengine walioabudu miungu wengi waliishia jangwani.
Ndio.
Elewa hiyo mwanangu. Na walikuwa wanasikiliza mambo ya Mungu, lakini akawa hawayafuati vile inavyotakikana.
Amen.
Walioingia ni wale ambao walikuja kumwambia Musa, sisi tuliwaambia, lakini wakakataa.
Amen.
Wakakataa kutusikiliza, wakaamua kufanya ndama yao na wakaabudu. Na kunaye Mungu hakushindana na Musa. Mungu hakushindana na Musa. Alimwambia, oh, hao watu si niliwaona. Akapiga hesabu akajua ni watu wangapi. Oh, wote. Akabaki watu wangapi? Wawili. Hata Musa mwenyewe aliwatetea wengine naye hakufika.
Haya, wale waliowaambia jamani, situngojee Musa ameingia hapa, anakuja. Ah, huyo bana, hapana, twende, twende. Wakatengeneza ndama, wakacheza sana. Saa zingine kama usikii unachezea ndama wewe. Mimi nimekwambia ukweli. Unaswetisha ndama. Maana kwanza kulikuwa na moto ulikuwa umewaka, ndama uko hapo juu. Wanacheza tu. Kumbe ni ndama, wewe mwenyewe ni ndama na una ndama na una ndama mbele yako. Lakini achezaye kwa kumfurahisha Mungu, unafanya wengine hata wanakuwa tasa.
Amen.
Angalia Daudi aliye mdarau. Aliye mdarau kwa kumwangalia na madharau.
Dharau.
Yule naye akafunga tumbo chini kwa kumchezea Mungu katika roho na kweli.
Na kweli.
Lakini waliochezea ndama walikufa. Najua.
Na nazishuhudiza mbingu na nchi.
Nasishuhudiza mbingu na nchi. Yaani anasema, yani anashuhudisha mbingu. Yaani mbingu yako pia inaambiwa kwamba hata ukiomba ishashuhudiwa kwamba huyu asiponisikiliza hata maombi yake ni bure. Sikusalimiane hewani hata kama unasikia kama maombi. Hiyo hewa ni ya gani? Huko mbingu imeshuhudishwa. Twende. Mungu mwenyewe alishuhudisha hizo mbingu. Wewe unatazama Mungu nisaidie, anaambiwa huyu ni yule ambaye Mungu alimwambia na hakusikia.
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako
Ndio kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
uzima na mauti, baraka na laana.
Kwa hivyo ukicheza utalaaniwa na Mungu. Nimekwambia laana ya Mungu ni mbaya kuliko ya mzazi. Unaweza sana mzazi ukasema naenda huko. Ah, sawa, huko Mungu nako alikukataa. Ni mbaya mwanangu, baraka kulaniwa na Mungu. Ati yaani umekunya kunya vibaya kanisani, yani umeongea kila kitu, unatoka na laana. Umeenda kahara kiu, unapitia kila mahali na hara. Yaani upimi mdomo wako unaoongea ni maneno gani? Na mtu unayemwongelea yeye amenyamaza. Wewe unafanya vitu vibaya na unaona ni mbingu imenyamaza. Sijui ni kwa nini makanisani huwa mkisikia neno kama hili mnakuwa wapole. Na hili ndio neno basi la kuganga moyo, la kuponya moyo.
Amen.
Kwa wakati ile ambayo inaweza toka kwa msitu, ikiwa bado ukishika vibaya utadungwa, lakini ikiingia kwa mashine inapigwa msasa. Sasa uko kwa mashine.
Amen.